Mkurugenzi wa Elimu ya Watu Wazima Mashavu Ahmad Faki akiongea kwa niaba ya Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein, amesema kuwa elimu ya watu wazima wanaibua michango pamoja na fikra ili kuweza kuimarisha mikakati ya kuendeleza elimu ya watu wazima. Ameyasema hayo wakati wa kongamano la watu wazima na ujasiriamali katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil wilaya ya Mjini Unguja.
Kongamano hili la leo linahusiana na elimu ya watu wazima na ujasiriamali. Niwashukuru kwa kuanzisha ama kuja hapa kudadafua na kutoa swala zima la elimu ya watu wazima pamoja na ujasiriamali. Kongamano hili limekuja katika wakati mwafaka kabisa na wakati ambao sisi Wizara ya Elimu tuna imani kubwa sana kupitia kongamano hili tutaibua michango mingi, mawazo mapya, fikra mpya za kuweza kuimarisha sera na mikakati ya kuendeleza elimu ya watu wazima hapa Zanzibar. Kama tunavyojua, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hivi sasa tunatekeleza mageuzi katika elimu, na miongoni mwa mageuzi hayo basi swala la elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima, wako wengi hufikiria ni elimu ya watu wazima ambao hawajui kusoma. Si wengi wanaoelewa hasa elimu ya watu wazima kiundani, lakini nina imani kupitia kongamano hili leo tutaweza kupata maana halisi na tutajenga uelewa mpya kuhusiana na swala zima la elimu ya watu wazima pamoja na dhana ya ujasiriamali ili kuweza kufikia malengo yetu yanayokusudiwa. Eneo la elimu ya watu wazima ni eneo pana, ndugu zangu, ambao ni pamoja na kujifunza jambo lolote lenye shabaha ya kumwendeleza mwanadamu aweze kumudu mazingira yanayomzunguka. Ni jambo lolote lile, na ndio maana ujasiriamali nao ni sehemu ambayo tunatakiwa tujifunze ili tuweze kufikia malengo yetu. Bila ya kuwa na elimu ya ujasiriamali hatutaweza kufikia malengo yetu na tutakwama njiani na hatutoweza kusema kwamba changamoto kubwa labda masoko na mambo mengine, lakini kuna mambo ndani yake ya msingi tunatakiwa tuyajue ili tuweze kuendeleza shughuli zetu hizi za ujasiriamali. Kwa hiyo mimi kipekee nishukuru sana serikali zetu hizi mbili, serikali ya Jamhuri ya Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuipa umuhimu mkubwa elimu ya watu wazima hapa Zanzibar. Na kufanya hivyo ni kuenzi kwa vitendo maono ya waasisi wa taifa hili la Tanzania kwa vitendo kabisa. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume walisimama kidete mara tu baada ya nchi hizi kupata uhuru, na waliipa umuhimu mkubwa elimu ya watu wazima kutokana na umuhimu wake na inavyokwenda kuleta matokeo chanya kwa haraka kabisa. Ndio maana kwa wale ambao wanakumbuka katika mwaka 1970 Tanzania, mwaka ule tulisema ni mwaka wa elimu ya watu wazima. Kwa wanaokumbuka, mimi nilikuwa mdogo, nadhani ndio mwaka niliozaliwa, lakini wale wazee watasema kulifunguliwa madarasa sehemu mbalimbali na kulikuwa na mikakati mkubwa ya kuendeleza elimu watu wazima, mikakati mingi. Hata katika ile miaka 5 ya maendeleo ya taifa Tanzania, basi elimu ya watu wazima ilipewa umuhimu mkubwa, kwa sababu mtu mzima anapopata elimu basi matokeo yake yanaonekana haraka sana. Leo tukikupeni hapa elimu ya ujasiriamali, basi mkitoka hapa tunaamini mnaenda kutekeleza kwa vitendo, naenda kuleta tija kwa haraka sana.
Elimu oye! Kwa hiyo sio tu dhana ya elimu watu wazima kwamba watu wazima ambao wale hawajui kusoma, kuandika ndio elimu hiyo. Hapana, elimu watu wazima ni pana sana na ina focus mambo mengi na ni muhimu sana kwa kweli. Kwanza kabisa, elimu watu wazima inamsaidia mtu kufuta ujinga wa kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hii ni fursa ambayo mtu ameikosa katika mfumo rasmi wa elimu. Kwa hivyo elimu ya watu wazima ni fursa pekee, mfumo huu ambao unakwenda kumsaidia mwananchi kuweza kupambana na changamoto hiyo ya kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu, na akaweza kufikia malengo yake katika maisha yake yote. Lakini pia kupitia elimu ya watu wazima kunapatikana ujuzi wa fani mbalimbali. Wote ni mashahidi katika programu za elimu ya watu wazima hapa Zanzibar. Nyingi nyingi zake zinatolewa fani mbalimbali kwa vijana wetu na watu wazima. Kupitia madarasa ya kisomo cha watu wazima kuna fani nyingi ambazo wanapewa watu wazima wale ambao waweze kupambana na changamoto za kimaisha. Fani za ususi, science kimu, ufugaji, kilimo na mambo mengi yanayohusiana na hayo, uvuvi, pamoja na wale vijana wetu. Kwa hapa Zanzibar tuna vituo vyetu vile vya elimu mbadala. Pia kule tunawapa fani za ushoni, mapishi, upambaji, uchoraji, kilimo na ufugaji na mambo mengine. Yote hayo ama fursa zote hizo zinapatikana kupitia elimu ya watu wazima. Lakini pia katika elimu ya watu wazima tunapata kujifunza namna bora ya kutunza mazingira, lakini pia kujitunza afya zetu. Yote hayo ni sehemu ya elimu ya watu wazima. Lakini inakwenda kuziba pengo pale ambapo kuna miongoni wa wenzetu wamekosa elimu hiyo. Hapa tupo wengi ni wadau wa elimu ya watu wazima. Tumejiendeleza mpaka tukafika hapa kupitia elimu ya watu wazima. Wanasema wenyewe tumeungaunga. Kama mtakumbuka, kuna wengi katika vituo vyetu vile vya kujiendeleza hapa Zanzibar tunavyo, ambavyo wale ambao pengine walishindwa kuendelea na elimu rasmi ya kujiendeleza katika level ya sekondari walikuwa wanapata fursa kujiendeleza katika vituo vile tunasema vituo vya private. Pengine ameanguka form 2, basi ameendelezwa mpaka akafika chuo kikuu. Hiyo ni elimu ya watu wazima, na zote hizo tunaziratibu kupitia mifumo ya elimu ya watu wazima. Na niseme tu, kupitia mfumo huo wengi wamenufaika na wengi sasa wameweza kufikia nafasi za juu kabisa. Hata mimi niliyesimama hapa nimepitia mfumo huo huo wa kuungaunga wa elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima oye! Kwa hivyo elimu ya watu wazima ni mkombozi wetu sote katika nyanja zote za kielimu, lakini pia katika kupambana na changamoto za kimaisha. Kutokana na umuhimu huo wa elimu ya watu wazima, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kuipa kipaumbele elimu ya watu wazima na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kimaendeleo. Tunazo program nyingi hivi sasa Zanzibar za kuwasaidia wananchi ambao walikosa elimu kwa kutoandikishwa ama kwa kutoroka ama kwa kutaka kujiendeleza. Program hizo ni zile ambazo tunaziita kitaalamu literacy classes, ambazo ni madarasa haya ya kisomo cha watu wazima. Mimi naamini miongoni mwetu hapa tunao wadau wetu katika madarasa hayo elimu watu wazima. Haya madarasa elimu watu wazima kwa watu wazima yako mengi na yapo Unguja na Pemba. Tunayo karibu 447 hivi sasa, na kila siku tunaendelea kuyafungua. Lengo kuwapa fursa wale wenzetu watu wazima ambao walikosa fursa hiyo kwa matatizo mbalimbali, na si labda kwa uzembe. Kuna watu wamepata matatizo mengi, pengine wameugua, wazazi wao hawakuwa na mwamko wa elimu, changamoto za kutelekezwa, mambo ni mengi. Kwa hiyo kupitia program hizi za elimu watu wazima tumekuwa ni wakombozi wa kuwasaidia, na kwa kweli wanafurahi na kupongeza kwa dhati serikali yetu hii ya Mapinduzi Zanzibar. Elimu oye!
Elimu hoye!
Naye mwenyekiti wa taasisi ya elimu ya watu wazima Abubakar Ali Suleiman ameeleza kuwa dhamira ya ZAESO kuimarisha ustawi wa jamii kupitia elimu ya jumuishi.
ZAESO imekuwa jukwaa la kuwapa watu wazima wa Zanzibar nyenzo za kielimu, kitaaluma na kijamii zinazowawezesha kuboresha maisha yao na kuchangia maendeleo ya jamii kwa ujumla. Dhamira ya ZAESO ni kuimarisha ustawi wa jamii kupitia elimu jumuishi, mafunzo ya kiufundi na ujasiriamali. Tunahakikisha kuwa watu wazima wanapata nafasi ya kujifunza, kujikimu na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, maono ya ZAESO ni kuona Zanzibar ikiwa na jamii yenye elimu, stadi za maisha na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kijamii. Sambamba na hayo ni pamoja na kutoa mafunzo ya stadi za maisha na ujasiriamali kwa watu wazima Zanzibar, lakini pia kuimarisha elimu ya kidigitali na mafunzo ya kiteknolojia, sambamba na kuhamasisha maendeleo endelevu kupitia elimu ya kijamii na kiuchumi, kukuza uelewa kuhusu afya ya mwili na akili, elimu ya jinsia na utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kongamano hili limeandaliwa kwa lengo la kushirikiana mawazo, uzoefu na mbinu bora za kukuza elimu ya watu wazima na ujasiriamali Zanzibar. Tunatambua kwamba elimu ni msingi wa maendeleo na ujasiriamali ni kichocheo muhimu cha uchumi endelevu. Kwa kuwaleta wadau mbalimbali pamoja, tunakusudia kuimarisha mshikamano na kubuni mikakati madhubuti ya kuendeleza maisha yetu ya watu wazima Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, napenda kuchukua nafasi hii kueleza baadhi ya mafanikio ambayo Zanzibar Adult Education Support Organization imeyapata tangu kuanzisha kwake. Moja, miradi ya maendeleo ya kijamii. ZAESO imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake na vijana ambayo imewapa ujuzi wa kuanzisha biashara ndogo ndogo na kujiinua kiuchumi. Mbili, mafunzo ya stadi za maisha. Tumeweza kuendesha mafunzo ya stadi za maisha, usimamizi wa fedha na uboreshaji wa biashara katika jamii. Mafunzo haya yameimarisha uwezo wa washiriki kuendesha maisha yao kwa njia endelevu. Tatu, elimu ya kidigitali. Kupitia programu za elimu ya kidigitali tumetoa mafunzo ya msingi ya teknolojia kwa watu wazima, hivyo kuwawezesha kutumia teknolojia kwa mahitaji ya kibiashara na kijamii. Nne, kuimarisha afya ya jamii. Tumeweza kutoa elimu ya afya ya akili, usafi wa mwili na lishe bora kwa jamii mbalimbali, ikiwa ni juhudi za kupunguza changamoto za kiafya zinazowakumba watu wazima Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, miradi ya ZAESO imechangia kwa kiasi kikubwa kuboresha maisha ya watu wazima Zanzibar, hasa kwa kuwapa uwezo wa kujitegemea kiuchumi. Tumeshuhudia ongezeko la ushiriki wa wanawake katika sekta za ujasiriamali, hatua ambayo imeimarisha nafasi yao katika maendeleo ya jamii. Elimu ya watu wazima imeongeza uelewa wa elimu ya jinsia na masuala ya afya, hivyo kuchangia ustawi wa jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, licha ya mafanikio haya bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Moja ni ufinyu wa rasilimali. Bajeti yetu haitoshelezi mahitaji yote ya miradi yetu, ikiwemo ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kufanyia kazi. Mbili, teknolojia duni. Ukosefu wa vifaa vya kidigitali na mtandao wa internet kwa maeneo ya vijijini unazuia utekelezaji wa mafunzo ya kidigitali. Tatu, ukosefu wa wadau. Ushirikiano na sekta binafsi na mashirika mengine haujafikia kwa kiwango kinachohitajika kwa maendeleo endelevu.
Sambamba na hayo, katibu wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Mjini, Sada Suleiman Simba, amesema kuwa kwani asilimia ya watu wazima Zanzibar wanajua kusoma na kuandika, kwani elimu imepiga hatua kubwa katika kisiwa cha Zanzibar.
Asilimia kubwa watu wazima sasa hivi Zanzibar wanajua kusoma na kuandika. Ni jambo la kushukuru na kupongeza sana. Pia kupitia hafla hii tunapenda kuipongeza sana serikali ya Zanzibar kwa kuelekeza zaidi kwenye mfumo wa elimu. Elimu sasa hivi imepiga hatua kubwa sana ya maendeleo katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Tumpongeze sana Rais wa Zanzibar kwa kuliona hili na kuona kuna umuhimu wa kutekeleza katika elimu. Watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri sana kwa sasa hivi. Pia napenda kuwakumbusha waandaaji wa kongamano hili wawafikirie sana wajasiriamali wetu hawa waliokuwepo mbele yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajasiriamali wanajitahidi sana kufanya biashara zao, lakini masoko hawana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba kupitia hafla hii wajasiriamali watafutiwe masoko ya kuweza kufanya biashara zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata ukiangalia upande wa masoko yetu yaliyojengwa, wajasiriamali wetu wengi wanakosa nafasi japo za vile vizimba vya kufanyia biashara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wapewe umuhimu ili waweze, hata mnapowaita hapa wasiwe na maneno ya kuhoji, wakiwa na furaha Kuwa mkiwaita na mnatekeleza wanaoyahitaji na mnayafanyia kazi. Tunaomba hili lifike, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili wajasiriamali wetu hawa waweze kupatiwa sehemu na masoko mazuri ya kufanya biashara zao na kujiingizia kipato cha kuweza kuendelea katika maisha yao na kuweza kuwapa watoto chakula kizuri ili wakapate elimu nzuri. Yote haya yanatokana na Chama cha Mapinduzi. Salamu za Jumuiya ya Wazazi. Jumuiya ya Wazazi inasimamia elimu, malezi na mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili limebeba kauli kubwa ya Jumuiya ya Wazazi ambayo tuna elimu hapa leo ipo, tuna mazingira ambayo ni wajasiriamali wetu hawa, pia tuna malezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokutana kwenye hadhara kama hii, sisi kama Jumuiya ya Wazazi ni lazima tukumbushane kuhusu malezi pia ya watoto wetu. Hali inatisha, malezi yamekuwa mtihani kidogo, watoto wetu wanafanyiwa vitendo viovu. Tumeshuhudia na kusikiliza kwenye vyombo vya habari hivi karibuni, mmoja amelawitiwa mpaka kupoteza maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya mambo kwa kweli yanatuumiza, na tunaomba kupitia hii ZAESCO tuungane kwa pamoja na wajasiriamali wote, tukemee haya mambo ili tuweze kuyatokomeza, kuyaondoa au kuyatokomeza kabisa katika jamii yetu inayotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu na Jumuiya ya Wazazi katika upande wa elimu tumejikita sana kuhakikisha ifikapo mwezi Januari 2025 watoto wote waliotimia umri wa kuanza shule za msingi, shule za awali, wote tuhakikishe wanaingia katika elimu na kuanza masomo ifikapo Januari. Tumejipanga vizuri Jumuiya ya Wazazi na tutahakikisha elimu inawafikia vizuri watoto wetu kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.